Ile kazi ambayo inaitwa Ukisikia Paa, lakini before hiyo, shout sana kwa brother King Bibo. Kazi yako umetoka kusikia sasa hivi, sasa kiutani utani nitacheza nayo tu. Leo ameleta DJ Crush Sector TZS kwenye risala pili leo on your radio, that's Kiss FM I say, and today's best music, yeah. Shout sana kwa wana wakina Odais Lutandula, wakina Matias Tobias pia, Simon pia na wana wote ambao wana comment kwenye Instagram sasa hivi say ya kisscollabo na Francis James Abbas na Scom Kasi na kupitia 0783882266 I say. Leo bwana, kama kazi, leo inakuwaga ni Friday vibes inapofika Ijumaa na kile Ijumaa. Lakini leo kwa bahati mbaya, bahati nzuri, leo tuko na brother mwenyewe Mansu-Li.
Murder.
Sasa baba, tuanzie humu kidogo, tufanye ndoko studio sasa ushaingia.
Basi na nyinyi wabongo kusikia huyo jamaa wa power, basi sasa hivi mnajifanya ndo mnamfuatilia. Ah, wabongo bwana.
Yetu.
Sasa si kwani blaza ile inahusiana na wewe au?
Waka na kuona tu hapo uko YouTube.
Jina lako umelisikiliza kwenye jingo pale, nini ambacho tunadaiana tena? Ulisema utakuwepo toka saa 4.
Oi.
Umefika saa 4, sawa, twende.
Tongwe Records baby.
Let's go.
Sinzastar.
Yeah.
Yeah. Uh-huh. Yeah, kuwa MC ni kazi ya kuweka watu sawa, na leo nimetokea na hip hop bila madawa ya kulevya. Inawezekana sisi kama vijana tukiungana tunaweza kupambana. Tazama jinsi nguvu kazi ya taifa inavyopotea, wengi wapo nasi, ndo maana leo nakemea. Umoja ni nguvu, wana hip hop, na hivi ndivyo vitu vya msingi kuviandika. Yes, hip hop bila madawa, hip hop bila madawa, hip hop bila madawa.
Inawezekana. Inawezekana. Inawezekana.
Haijashindikana, inawezekana.
Yeah. Yeah.
Yeah, ni mmoja kati ya kumu nifae kwa hali duni, unayejali utu na sio hizo thumni, mwamvuli kwenye mvua, kivuli kwenye jua, sina cha kukulipa zaidi ya njema dua. Sometimes mitikasi ndo inafanya hatuonani, lakini usihofu, siwezi poteza imani. Moyoni wendo mchizi, sio leo, tangu zamani. Huu ni waraka wako, basi nisome hewani. Yeah, if I die before I wake, should know you were my best. Don't cry cause of my death. What to do? Cover my place. Rith kilicho changu, yani huu utamaduni. Wendo mchizi wangu kati ya wale 10. We ndo mchizi.
Ndo mchizi wangu.
We ndo mchizi.
Oya Mansu-Li, hebu tushare moment kidogo eh.
Yeah.
Kipindi mchizi wangu inafanyiwa remix, I say, it's back in the days brother.
Remix. Yeah. Yeah.
Ilikuwaje kwaje? Kitu gani ambacho nakumbuka moments yote ambayo nakumbuka kuhusiana na mchizi wangu remix?
Kwanza nakumbuka tu tulikuwa kwenye mfungo na nilikuwa nimetoka zangu kitani kwangu, sababu sio mbali sana na kwa mchizi wangu ambayo hiyo background ngoma yake unaisikia hapo.
Yeah.
Kwa hiyo nikatoka pale nikaibuka mpaka kwa GMO, nikawa nimekaa pale, ananiambia bwana wewe vipi ushapata pata idea nini? Nikamwambia nishajenga jenga framework kichwani, and then nikifika studio pale ukiwekwa na ule mdundo itakuwa ni kuhamishia sasa kutoka kichwani kuja kwenye daftari kuweza kuandika na kuingiza kwa kusoma. Sababu watu wote siku tulikuwa tunaingiza huku tunasoma. Kwa hiyo hapo unaona inabidi kwanza kichwa chako kiwe faster kiasi gani. Sababu kuna kazi zinatokeaga za hapo kwa hapo, huwezi kusema mimi nipeni wiki, sijui nipeni nini bwana, studio mbama hapa, beat ilo hapo, tunataka bars zako 8 au 6 au 12 au 16. Kwa hiyo kila mtu alikuwa yuko pale, beat limewekwa pale MJ Records, kila mtu yuko na karatasi yake, ni kama vile mtihani, yani kila mtu yuko kakaa FDQ yupo kule, sijui GMO yuko ndani, mwingine yuko huku, mwingine yuko huku, kila mtu yuko na karatasi yake anaandika. Kwa hiyo ukimaliza pale bwana, vipi? Mimi niko tayari. Haya, ingia hapo kwa makochari pale taa na kusimamia. Mzee umeweka karatasi yako hapo kwa booth, unaingiza huko unasoma. Yeah, ni mmoja kati ya kumu nifae kwa hali duni, unayejali. Ilikuwa hivyo, ilikuwa moment nzuri sababu tulikutana watu wengi kwa pamoja, alafu unajua kukutanisha wasanii wakubwa wakubwa vile heavyweight studio kwa pamoja ni mbinde kidogo. Yeah, japo wengine walichelewa chelewa kama Mapacho yake na Isabati walikuja baadaye, lakini wengi tulikuwa tumefika pale.
Amen.
Kwa hiyo ilikuwa ni moment yangu kubwa ambayo naikumbuka, ni sababu tulikutana machizi wengi wa hip hop kwa pamoja studio MJ hapa.
Oh yeah. Very well. Brand ya Sinzastar toka itoke mpaka leo bado still ina keep rolling. I say if you don't know, Sinzastar is Sinza and Mansu-Li the King all the way kutokea Sinzastar I say. Hebu tufahamishe kidogo hivi kitu ambacho kinasababisha mpaka Sinzastar mpaka leo watu wanaimention tu. Mimi sijuagi Sinzastar ni engo gani, but what I know is, yani ukisema Sinza tu, Sinzastar kama hivyo. Ili tukana nini?
Kwanza Sinza Star kuuliza Yengo ni I am Sinza Star. Popote napokuwa ujue Sinza Star is in the building.
Oh yeah. Amen.
Yeah, kama sasa hivi hapa Sinza Star ipo ndani ya Kiss FM 98.9 Dar es Salaam.
DSM, yeah.
Yeah, najivunia kwa sababu ni sehemu ambayo mimi nimekulia tangu nikiwa mdogo, shule ya msingi, yani kuanzia vidudu yani. Nipo Sinza kindergarten, lio la kwanza hadi namaliza shule ya msingi, O level, sijui wapi niko Sinza. Japo kuna sometime nilikuwa na shift na kaa sehemu nyingine labda kama mwaka mwaka mmoja, lakini Sinza ndio base. Kwa hiyo unajua ni sehemu ambayo you know everybody and everybody knows you. Yani ile unajisikia furaha hata ukiwa mtaani, yani uko huru yani.
Amen.
Yani mimi naweza nikakatiza Sinza sehemu yote ile miudi yangu ambayo nimekulia saa 8 saa 9. Kuna kipindi pale watu walikuwa wanasema ukipita ile daraja la 92 pale Kamanyola bwana noma ukipita usiku. Lakini kipindi kile kuna ukumbi fulani ulikuwepo pale, mimi nilikuwa naweza tu nikitoka pale naona nipanda usafiri wakati wa mkwangu pale kituo cha Mugabe, kutoka hapa ni kituo kinachofuata, mimi nakatiza darajani.
Yeah.
Ukicheki pako kimya pako cool, lakini it's not safe like that, sababu unajua tu mchizi wetu akitana ana represent, unasikia wauni tu chini ya daraja kule, oya kila B, kila mtu na jina lake anataka kuita, oya Sinza Star, oya kina kirefu nini, oya vipi, poa bwana poa, naona ndio unajirudisha yeye, lakini watu waoni, wewe unasikia tu sauti, watu wako chini ya daraja. Kwa unaweza kuona kwamba ni watu wanakurespect kiasi gani, unaweza tembea tonight, yani hiyo ni love ya mtaa tunasema.
Amen.
Kuna mwingine anakaa mitaa yao lakini wenyewe hawako huru na mitaa yao.
Sure.
Unakuta mtu yani anajishtukia shtukia ni mtaani, yani ndio hudi yake, lakini yani kifika saa 1 saa ngapi ni sehemu za wazi ajichanganya kama uwanjani wapi.
Kabisa.
Mimi Sinza natembea sehemu yoyote tu yani ile, na kila mtu oya, vipi vipi, poa poa, mama nani vipi, fresh fresh, yani hivyo yani.
Oh yeah.
Kwa hiyo wanajisikia ni amani sana nikiwa Sinza.
All right. Oh well, oh well. Tuishi kwenye mdundo kidogo eh. Tuna kazi pia leo kutoka kwa mwanangu anaitwa Lucky, kazi yake inaitwa Subira. Tutaipremiwa baadaye baadaye, au sio? But now dakika moja kwa brother Mansu-Li, turudi kwenye verse kidogo. Yeah. Sinza Star.
Yeah. Yes, yeah. Saa 5 usiku natoka katika party, narudi home mazee nikiwa bwax. Nilikuwa kampani na binti wa Kimang'ati, tukicheza blues lipstick katika shati. Sina habari tayari natinga home na shangaa mama ananicheki usoni. What's wrong girl, kulikoni umenuna? Basi nielezee, bado nazidi kuchuna. Kumbe kaona yale marangi ya lipsi na mawazo yake, nimetoka kuseksi, namweka sawa, hataki kunielewa, ukizingatia tayari nimeshalewa. Siyo kihivyo, come on ma, bado hanielewe, najua namhadaa asubuhi na mapema huyo akatambaa, saminu siku moja umezua hili balaa.
Oh yeah, Sinza Star. Hivi kuna wasanii ambao wako Bongo na hawatembei usiku kwenye chocho chocho eh? Lazima wadakwe.
Awe watu wanakuchangamkia mapema tu yani.
Kama nani wa haraka haraka hivi namba eh?
Siwezi sema sababu unajulikana, unajua ni msanii, ni star. Ndio maana kuna juzi nilitoka kujua media fulani nikasema bwana, unajua issue ya bodyguard kuna watu wanakuweza, lakini kuna watu kwa maendeleo yao walivyofikia ni muhimu.
Yeah.
Na hasa tena places gani unatembea, huwezi kuwa unatembea tu mitaa ya watu nini night night afu uko huko mwenyewe mwenyewe tu. Unajua kitaa kuna njaa, watu watakutamani. Huwezi tu unatembea umevaa tena kama wale wasanii wengine wa kuvaa majewels manini kichwani na nini shingoni mengi nini masikioni mkononi ma bracelet manini, afu unatembea kitaani tu mzee ovyo ovyo.
Yeah.
Wewe mtaa kuna njaa mzee.
Kwa hiyo kuona Harmonize na mabodyguard 8 ngapi na ngapi safi tu.
Kwa hiyo kuwa na bodyguards ni safi tu. Kwanza inategemea na wewe. Kwanza kuna watu wengine unajua maendeleo lazima tukubali maendeleo tunatofautiana. Success inatofautiana baina ya mtu na mtu. Kuna wale ambao wako juu zaidi wametuzidi.
Amen.
Hiyo lazima u accept. Hata kama amekuja nyuma yako yani baada ya wewe, lakini kafanikiwa na maendeleo yake ni makubwa zaidi.
Yeah, sure.
Mimi ni msia ambaye naweza nikatembea tu mtaani afu mtu asinitamani. Yani kwanza mimi mwenyewe niko too hood. Kwa hiyo mtu anajua tu msela tu mtaani, lakini kuna watu hawawezi tembea hivyo. Kwanza itaanza vurumai, watu watakaa, yani unajua ile itakuondolea tu hata ile mood ya kufanya mambo yako.
Yeah.
Kwa hiyo bodyguards it's a must kwa baadhi ya wasanii, lakini kuna wengine kama unajua tu upo tu, yani sio level yako kivile, wasanii mabodyguard wa kazi gani mzee? Alafu inategemea na pesa yenyewe unaingia nyingine labda ya amani tu, yani ipo tu kifamilia na nini, sababu huwezi kusema hadi unaenda kumsalimia shangazi yako nani uko na mabodyguard wako wakati uko ndani ya mpira.
Au sio?
Yeah.
Alright, Sinza Star brother Mansu-Li tuko naye leo kwenye Kiss Collab XFM Radio. Good news ni kwamba leo ni Friday vibe. So Kila aina ya mstari ambao umeumiss leo kutoka kwa Mansu-Li utausikiliza live na midundo utakuwa unachezeshwa na DJ Crush Sector TZ.
Yeah.
Bwana brother, huyu jamaa ni kipaji kipya kabisa
Yeah.
Ah.
cha muziki wa Bongo Flava.
Ah, nimeona pale kuna gitaa kubwa ndo nikamuuliza bwana anaweza kunipigia ile gitaa tupo mimi nitembee.
Yeah.
Hebu twende na gitaa tupu mwanangu, alafu brother apite kidogo tuone.
Ah, okay.
Yeah.
Yeah. Yeah. Uh-huh. One more time. Yeah. Ilikuwa furaha, kila kitu mpeto, ikawa mshumaa na waka kwenye upepo. Mwisho kazima kiza kikatanda geto, furaha ikatoweka yakabakia mateso. Moyo ulipenda pasina hata kofia, nkijua nawe umefika, kumbe unapita njia. Ungenieleza mapema kabisa nsiweke nia, mtu mzima nkazama tena kupindukia kwenye dimbwi la mahaba. Ona sasa naumia na hofu kupenda tena, kila nkifikiria. Niliamini kabisa wewe ndo mpaka mwisho, kumbe sikuwa sahihi, ilo ndo hitimisho. Nini sababu hasa, kipi kisa na mkasa? Mpaka leo sijui kwa nini ulinikacha, maana ilikuwa ghafla ukatuma waraka kuwa mimi na wewe ni bora tuishie hapa.
Oh yeah, eh, eh. Mzee umepita, umepita kinyama sana.
Asante sana.
Unamzuka sana brother, eh?
Yeah, I'm in the mood, man. It's a Friday, man.
Well, yeah, it's a Friday man, so that's why.
Yeah.
Yeah, true. Mwanangu, jina lako mwanzo linawakilisha nini?
Yeah, naitwa Lucky Charles Entertainment of Senga Special Aloni au Big Focus kuliko mwili.
Lucky Charles. Hey.
Wacha bwana.
Yeah.
Mwanangu, una mataito mengi sana. Alright. Unafanya nini kwenye mziki?
Mimi ninapiga gitaa na kuimba na kutunga nyimbo zangu pia na baadhi za kopi.
Baadhi ya copy.
Yeah.
Copy maanake unapita kwa nyimbo za watu, sio?
Kuna baadhi za kopi napita, naimba fresh kama hivyo yani.
No, yeah. Una copy yote ya wimbo wa Mansu-Li ambao unaweza kutuimbia? Copy, si copy.
Huko utakuwa umempa shida bwana. Labda wewe kopi za ngoma gani hasa unapenda, labda we nani za kimagharibi, za mtoni kule kabisa, ama za wazee wetu za kizamani kama kina Dr.
Yeah.
Remy RIP, au ngoma zipi ambazo wewe kopi zake unapenda sana?
Yeah, kopi kama hizo zipo za Kiingereza kidogo, Kikongo kidogo, mixa Bongo Flava, na kizamani kidogo, yeah, zipo
Zile za wazee wa kizamani,
Yeah.
pia.
ile kipenda roho unaweza?
Ninalau nafasi.
Ah, la nafasi.
Unaona, hebu twende kidogo na walau nafasi
Au Todi.
Hapo la nafasi.
Au Todi.
au Todi. Twende na Todi kidogo eh.
Okay.
Alafu kwenye Todi si brother anaweza kachania humo.
Anaweza akachania pia.
Yeah, let's see, let's make our music here.
Yeah. Oh, Todi sese, what shall we do? Todi says nja. Oh, Todi sese, what shall we do? Todi says nja. What shall we do?
Yeah, siyo siri unanichanganya mipaka nakosa jinsi, inapopita siku tuna his na kumisi, sija data na hipsi, sija data na lipsi, unconditional love nahitaji nikuite sweet, nipo radhi kusubiri mpaka utapokubali, nipo radhi kukufata hata ukienda mbali.
Yeah.
Hey lady, you kill me softly, nikikupata nitapiga makofi, kuwa nawe ni ndoto za siku nyingi, the African queen, let me be your king.
Hey! So surprise man. Hey.
Oh, Todi sese, what shall we do? Todi says nja.
Yeah.
Oh, Todi sese, what shall we do?
Uh-huh. Yeah.
Ingadi says nja.
Yeah.
What shall we do?
Ni kama nipo jangwani, kama siyo nyikani, kama nipo gizani, ndani ya mwana ndani, naitafuta nuru iliyopanda thamani ya jua ama ya mwezi, kwa udi na ubani, pande kuu za dunia zote nimezunguka, milima nimepanda na mabonde nikashuka, nilishanyeshewa mvua nikakauka kwa jua, walishanisaliti watu wangu wanaonijua, hakuna nilicho nacho bali yangu akili, popote nasimama pasina kuwa mhimili, nimepitia mengi ndo maana moyo jasiri, na bado kwenye kina kirefu ninasafiri, kichwani nyingi ndoto, vipi zitatimia, nitoke kwenye msoto, ni wapi nitapitia, piga moyo konde, mama linihusia, mwanetu usikonde, washikaji wananambia, yeah.
Oh, Todi sese, what shall we do? Todi says nja. What shall we do? Oh, Todi he says, what shall we do? Tingadi he says, ja.
Yeah.
What shall we do?
Eh bwana eh.
Yeah.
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 Hey.
Nini Friday?
Eh.
Friday vibe.
I mean,
Yeah man. Yeah, tafsiri kabisa Friday vibe.
hii imekuwa kubwa sana. Sikutarajia kama Mansu-Li angeweza kufanya hivi.
Yeah.
Ah, man.
Kabisa, for the real.
More than 10 years.
No. Issue sio 10 years. Unajua issue ni nini? Brother amefanya kitu kimoja kikubwa sana ambacho mimi sijawahi kufikiria kama ungeweza kufanya.
Yeah. Ah, okay.
Unajua ni kwa sababu gani? Mmecatch na jamaa kwa haraka sana. Na hamkuongea before.
Yeah. Yeah.
Umeelewa?
Yeah.
Ulikuwa unamuuliza jamaa factory ya muziki ambao nao.
Mm.
Kwa ka mention hapo tuka test, let's test Toddy. Na jamaa alivyoanza Toddy na ukakaa kwenye Toddy like kama ulikuwa studio.
Yeah.
Yaani kama ni watu ambao yeah man, oh big thing bro.
Yeah.
Kitu gani ambacho kimesababisha labda Mansu-Li uwe uketch na jamaa kwa haraka haraka hivyo, ni legends au ni ufahamu zaidi?
Yeah, thanks man. Tukiachana na legends, unajua mwingine anadhani labda kuwa wewe unafanya zuku ama unafanya R&B ama unafanya reggae ama real hip hop, chochote unachofanya usijilimiti basi wewe kwa muda wote unasikiliza ngoma za aina hiyo. Ndio maana hapa nikamuuliza bana, muziki ya wazee wetu wa zamani labda Afrika Magharibi au nini, ni kwa maana yake mimi nasikiliza hizo aina zote za music.
Yeah.
Mimi sometimes nikakaa siku nyingine nikaamka tu na mudio nikasikiliza tu na collection zangu za kina Marijani, sijui Dr. Remy nani, siku hizo nikaamka nikanasikiza muziki hiyo tu.
Oh yeah.
Unaona kichwa changu ni ndani kina tuni nyingi sana. Ndio maana hata mara nyingi nikienda studio producer akigonga beat ambayo kasample kitu, naweza nikamwambia tu kaka, kuna vitu fulani vya ngoma fulani ya zamani na kama naisikia Marijani au kitu fulani, mpaka anashangaa, wewe umejuaje afu ngoma zenyewe unanitajia sio ngoma ambazo yani wewe muziki unaofanya. Naambia oya, mimi kichwa changu kama jukebox, yani kuna kila aina ya nyimbo kichwani.
Amen.
Hadi nakumbuka ile time fulani tunafanya na Hami B.
Ukipresi tu. Yeah.
Unajua na Bibi tu kwa ile close friend tukiachia kwa mtu na msanii wake. Kwa tuko tunakaa sometimes tunapiga story, sometimes akanisikizisha midundo. Siku ile nikaa nimekutana naye tusirekodi wala tukasikiza tu midundo, akanisikiliza midundo hapo akatengeneza, akigonga tunamwambia oh Hami B, hichi kuna ngoma fulani umesample kitu fulani. Ananiambia wewe boy akili wewe unasikiza saa ngapi muziki yote yani iko kichwani. Akiplay naambia hapa nasikia kuna kitu fulani hapo litaka kukinani. Anambia da bwana, yani yeye exact yani nilikuwa na umo umo yani.
Oh yeah.
Kwa hiyo unaona wewe kusikiliza mangoma ya aina nyingi nyingi, sijui ma rock, majazi, sijui manini yale.
Yeah.
Kwa hiyo unakutana kichwa chako pia kinakuwa kinaenda na tuni nyingi. Kwa hiyo ukisikiza tu beat unaweza ukajikuta umeflow kwenye beat hiyo, kwenye beat ya aina hii, beat ya aina hii. Sasa mtu akikuona ile hard to the core na sijui Mansu-Li yani akiwa geto kwake muda wote maboom bap manini.
Amen. Mabomba up na vitu kama hivyo. All right.
Yeah, hauwezi kuwa mtu aina hiyo.
Unasemaje kuhusiana na huyu jamaa Mansu-Li?
Yes.
Sasa mbona niangalia mzee? Au unasemaje uniangalie kwanza afu ndio.
Hapana, hapana.
Umemsikia huyu jamaa kwa kifupi sana hapo, na hisi amekupa bonge moja la intro na wewe umekaa pia. Unasemaje? Ni bwana mdogo tu ameonyesha uwezo wake kama hivyo. Yeah. What do you say bro?
Kumbe uliza mimi nasemaje kuhusu.
Yeah.
Unajua nilikuwa nauza na kile kazi wewe umuulize yeye anasemaje.
Ah, no.
Ndio maana nikamwambia.
Hiyo kwingi iko kwako bro.
Yeah.
Okay. Kwanza mtu kuweza kukopi tu kitu ambacho amefanya mtu mwingine. Maana kuna wengine wanabeza hiyo, mbona amekopi sio ya kwake. Hebu copy wewe tusikie. Wewe yani imba kama mtu fulani au piga hiyo tune yani tusikie tu kama unaweza kufanya hivyo. So ni kitu kikubwa ameweza fanya. Kwanza hiyo kuweza kuplay tu na hiyo instrument, yani kuweza kuplay na hiyo guitar, tayari ushaonesha ni msanii fulani, yani kuna level fulani unaenda.
Yeah.
Wasanii wengi tupo lakini hatuwezi kuplay chochote. Mimi mwenyewe ukiniambia siwezi kuplay guitar, siwezi play piano chochote.
Hata filimbi ya Mansu-Li, hata filimbi wewe.
Filimbi mimi ni kwenye mwimbo wa Mungu Taifa, Mungu ibariki nini mstarini kwa napiga nashindwaje rafiki. Kwa hiyo unaona ukishaona tu msanii wote anaweza tu kuplay yani chombo chochote kile iwe digitali nini, mpe heshima yake sababu huo ndio wanamuziki sasa.
Amen.
Yeah.
All right, well, mwanangu, tufahamu kazi ambayo unayo leo na tukufahamu wewe pia. Mzuri sana kwenye nini? Gitaa au kuimba zaidi?
Mimi nimejikita katika hivi vitu vyote viwili. Nimevibalance, viko sawa. Kwenye kupiga nipo vizuri na kwenye kuimba niko vizuri pia.
Oh yeah, very well.
Yeah.
Oh, wimbo ambao sasa hivi tuko nao ni Subira, eh?
Yeah, unaitwa Subira.
Kitu gani ambacho kimo kwenye Subira?
Subira ni wimbo ambao unahitaji uvumilivu, yani kama mwanaume ambaye amemvumilia mtu au amevumilia kitu. Kwa hiyo nimezungumzia kwa mtu ambaye alinifanya mimi niwe na subira ya kumsubiria yeye, ama mtu mwingine akisikiliza kama kuna kitu anakisubiria, hata yule msikilizaji anaweza akafeel happy na huu muziki. Kwa hiyo ni wimbo ambao nimeangalia mazingira yangu na pamoja na watu ambao watakaosikiliza. Kwa hiyo ni wimbo mzuri.
Oh yeah, very well. Upo kwenye mikono ya DJ Crush Sector TZ. Sir, wimbo unaitwa Subira. Tutakaa nao soon. Baada ya hapo itakuwa ni time for TLL, then tutakaa mse. Tuko na Mansu-Li leo na au mwanangu anaitwa Lucky Charles, baadaye tutakaa.
Ngoma mpya.
Relax the music.
Zako na upendo wala uzibe pengo, kajali utaiondoa niko bize na maneno, good love na vitendo, tusafishe kama doa, mwenzako mingi mingi mi upendo, ajigijigi we mtoto, unavotingitingi cho kiuno, si mchezo kiboko, mwenzako mingi mingi mi upendo, ajigijigi we mtoto, unavotingitingi cho kiuno, si mchezo kiboko. Nanipa dosa tari unavokatika kachiri, akila sema tari unavobinuka bingiri. Kama unataka nitakupa kama mapancha pasuka kama mizuka pandisha mtoto na waka waka. Subira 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 mimi nakungojea subira kidogo chukua nimekubali kuwa wako baby, sitakubali uwe mbali baby. Umeniteka na wako upendo, usiumize mtima wangu. Mungu aliumba dunia na upendo ndo njia ndo maana nalia apochi sina hali kupendwa zaidi ya mali. Zako mingi mingi mi upendo, ajigijigi we mtoto, unavotingitingi cho kiuno, si mchezo kiboko. Mwenzako mingi mingi mi upendo, ajigijigi we mtoto, unavotingitingi cho kiuno, si mchezo kiboko. Nanipa dosa tari unavokatika kachiri, akila sema tari unavobinuka bingiri. Kama unataka nitakupa kama mapancha pasuka kama mizuka pandisha mtoto na waka waka. Subira subira.
Time yetu leo eh? Hapa niko sawa?
Hapo ko sawa kabisa. Hala sana kwanza kwa mwanangu Lucky. More stories zitakaa baadaye baada ya kuwa tumemaliza mchezo wa TLL on today, yeah.
Yeah man.
Brother Chillax. Sasa hivi unaweza kukaa vizuri sana ise ukakaa kijanja town kama utaongeza maarifa mazuri kwenye kichwa chako na ukawa una uwezo mzuri wa kucheza na kila engo ya neno lolote au herufi zozote zile. Unaona bwana, ukawa kama Mansu-Li au zaidi ya Mansu-Li, ukama kama Lucky Charles au Haswell au Abbas Underscore.
Na nilikuchana mapema sana kwamba leo pia ni birthday ya Claire Alice Francis John James. Nirudie tena.
Jina la mtu mmoja.
Leo ni birthday ya Claire Alice Francis John James. First lady wa mtoto wetu kabisa huyu bwana.
Mwanetu huyo.
Leo ni birthday yake, alizaliwa Oktoba 25 mwaka 2014 na leo of course alikuwa anatimiza miaka takriban 5 ya umri wake.
Nduli anajua.
So huyu bwana, info zote mtazipata kwenye ukurasa wa Instagram wa Fra J pale Instagram, ambaye anatumia I am Francis James. Kuna info zote, keki ninakata wapi, birthday wapi, tajua, au sio?
Amen. Tutengeneza collab pia baadaye. Mansu-Li si iko hapo.
Yupo pia atajua hata mistari mitatu hivi.
Nilichofurahi tu kwamba hizi taarifa nazisikia nikiwa bado niko hapa hapa.
Leo pia ni birthday ya moja kati ya wafuasi wa kisscollabo ambaye anaitwa Salma Baby. Leo ni birthday yake bro.
Yeah. Amen.
Yeye pia alizaliwa tarehe na mwezi kama leo miaka kadhaa iliyopita. Sasa Salma Baby na Claire hao tunashare birthday yao na Ciara ambaye pia yeye alizaliwa Oktoba 25 mwaka 1985. So Ciara yeye pia leo anatimiza miaka 34.
Oh yeah.
Ukiachana Ciara pia kuna Katy Perry ambaye pia amezaliwa leo, yeye alizaliwa mwaka 1984 na leo anashare birthday yake ya miaka 35. So Katy Perry, Ciara, Salma Baby pamoja na Claire tunawatakia birthday iliyonyooka zaidi.
Happy birthday. Mansu-Li, tuna mtu ambaye amezaliwa leo kwako eh?
Mimi leo bana sijaona zile bana, nisaidie kushare.
Endelea kushare.
Kushare nini?
Sema bwana, kiukweli niongee sio unafiki. Inanikataga steam sana.
Nisaidie kushare.
Ujue amna sio nisaidie kushare, kusaidie kushare ya kawaida. Yaani ile bwana leo birthday yangu afu nakuta Mbaya zaidi mtu anakuchagulia na picha ya kumposti na nyingine, yani mbaya zaidi hadi caption anakuwekea ni maneno ya kumwambia. Yo, ujue birthday wishes inabidi kitu kitoke moyoni.
Moyoni.
Moyoni, yani love.
Alafu tena mali ikiwa surprise, mimi yani sikuwa najua kama wewe utaniwish. Sio eti nishakutumia ni basi ni wish bwana leo birthday yangu. Maana tayari na expect utanipost.
Amen.
Yeah.
Lakini tu love tu nimeona bwana crush nimeingia nimeona kanipost kwenye status au nimeona Insta au wherever.
Post Frajay pale, Aman.
Kwamba mimi hata sikumwambia ni mwenyewe tu amefind out na ameniwish mwenyewe. Lakini yani ile unaanza kushare, umeenda mwenyewe umepania, umeenda studio umepiga picha yako mwenyewe, umeulamba, umevaa supra lako nini, alafu unanitumia bwana ni wish na ni yani ujue niambie nikusaidie kushare kitu labda business, labda una interview au una nini na nini.
Mpaka studio.
Hasa birthday May, yani tusifike ikawa tunafanya mitandao ya kijamii na kuwa too complicated yani. Yeah.
Amin, amin. We on it.
Sasa mapema sana ni kuchana kwenye Big Five kuhusiana na issue nzima ya Rotimi na Vanessa Mdee, eh? Tunafahamu mpaka Mansu-Li akasema jamaa uko busy nini?
Niliona, nimemuona jamaa, nimeona kule kaja tena mkuta yuko YouTube anamwangalia yule jamaa. Kwani siku zote ulikuwa umuoni?
Angalie. Jamaa kinafuatilia power. Anafuatilia power.
Hana lolote huyo, hana lolote.
Kwa pale alikuwa anampreview kwamba kumbe ndio huyu.
Pale alikuwa anamwangalia tu bwana, anamthaminisha bwana, huyu ndio kweli Shemela anafaa.
Unajua?
Sasa Rotimi yeye bwana kwenye Insta story yake ameshare video akiwa na Vanessa Mdee.
Oh yeah.
Hii kwenye Insta story ya Rotimi pale Instagram. Ukiingia kwenye Insta story utaona kuna clip ambayo iko na Vanessa, wana enjoy wenyewe wanafurahi. Safi tu. So mchongo umeisha, yani shemeji yetu mpya Rotimi kutoka kwa Vanessa Mdee, au sio? Hapo umeiona Answele eh?
Amen, amen.
So ni official kwamba Rotimi na Vanessa ni wapenzi. Leo ni Oktoba 25 ba mdogo eh?
Yeah, we know.
Hii unayo hiyo hapo eh? Unayo hapo. Kwenye ukurasa wa Instagram wa Ikulu Mawasiliano wameshare tarehe na mwezi kama leo mwaka 2015. Tunafahamu kwamba Watanzania wote ndio tulipiga kura. Sio wote, kuna baadhi wengine walipiga, wengine walikausha.
Leo Oktoba, ya.
Tushare Mansu-Li pia. Oktoba 25 mwaka 2015 kura ulipiga na ulipigia wapi Mansu-Li?
Leo Oktoba 25. Mimi da tena niliifungia safari hiyo. Yaani mimi kura ni kupiga kura ni haki yangu, hata kama mimi mmoja naweza kuleta mabadiliko. Yaani najua sasa hii nampa mtu ninayemtaka, kura ni siri, kwa hiyo nilienda nifunga safari hadi Mtwara, sababu nilijiandikisha Mtwara. Yeah, kwa hiyo ilipofika ile time nikasafiri siku moja kabla, kesho yake nikawahi kituoni kwangu pale chuoni kwangu hapo nilijiandikishia pale TAA Mtwara, nikapiga safi kabisa, nikapata na muda wa kupiga story na walimu na nini, safi.
Oh yeah. Sasa tujikumbushe tu flashback kidogo kile ambacho alikifanya ama alikizungumza Jaji Lubuva 2015 Oktoba 25 wakati akitangaza matokeo ya uchaguzi.
Kwa mujibu wa ibara ya 41 kifungu kidogo cha 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, mgombea wa kiti cha urais atatangazwa kuwa amechaguliwa kwa kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine yeyote. Aidha, kwa mujibu wa ibara ya 47 kifungu kidogo cha 2 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 1977, mgombea wa kiti cha urais akichaguliwa basi na mgombea mwenza wake atakuwa amechaguliwa kuwa makamu wa rais. Kwa kuwa Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph wa CCM amepata kura nyingi zaidi kuliko mgombea mwingine yeyote, kwa niaba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi na kwa mujibu wa vifungu vya 35E, 35F8 na 81B vya Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura 343, ninatangaza rasmi matokeo ya uchaguzi wa urais 2015 kwamba Mheshimiwa Dr. Magufuli John Pombe Joseph amechaguliwa kuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. 2, Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu amechaguliwa kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
Toleo la leo.
Yeah, na sisi tunashukuru pia hiyo kwa kutu nini? Kwa kutu mention, no, kwa kututangazia.
Bwana, kwanza mmejiandikisha ile mambo ya nani au mnachukulia poa udiwani mnaona kitu kidogo kidogo?
Babu vipi, mbona kama mind babu?
Serikali ya mtaa ama?
Unagombea nini?
Mimi sigombei, sema unajua vijana tuna ile tabia ni ile Unajua vijana sometimes tunachukuliaga vitu poa poa, ah bwana mimi kwani mimi mambo ya siasa bani, hayo mambo ya wazee.
Easy.
Yaani kila kitu tunasukumiaga hayo ya wazee hayo.
Tumeandikisha bro.
Ah, safi. Kama ameandikisha safi.
Andikisha kabisa, tuko sawa sana. Alright, turn up. Hiyo ni TLL on today, yeah. More story sana na issue ambayo ina go down sasa hivi ya Vanessa Mdee, everybody know. Kwa hiyo easy like that. Man, tuko na kazi pia ya brother, unaona nachotaka, tem yake itakam, lakini tuongee kidogo sana na kazi ya mwanangu. Mwanangu, hii kazi inapatikana wapi? Kwanza kazi kali tu. Mansu-Li, unasemaje kwanza?
Yeah, bwana mimi kwa wakati nimekaa hapa nyuma naisikiza wewe ujiona kama kanga na swing nini, nikasema da ndugu yangu bwana yuko vizuri.
Yeah.
Unajua mimi kuna jambo naongeaga sometimes kwenye interview nasema bwana wewe unapopata time kupata ma airplay manini kupata ma interview usione kwamba ndio umemaliza.
Jamani mzuri sana.
Kuna watu mtaani hawajapata hiyo time. Kwa hiyo be grateful, be humble.
Yeah.
Kuna watu wakali inawezekana kinoma kuliko hata sisi ambao tunasikika sikika, lakini hawajapata time.
Amen.
Mimi mchizi nilivyo sound, yani sisemi sababu yuko hapa ndo namwagia sifa, lakini nimeona sound iko nzuri, producer aliyomtengenezea amejitahidi kwa kiasi chake, muziki unasikika vizuri yeye mwenyewe, afu kikubwa zaidi yani kuna nini, kuna message, yani hiyo title. Unajua wengi wanachukulia kama hizi ngoma za kuimba ni uzungumze mapenzi, na mapenzi mtu anaonaga kama unaweza tu kuanzia kichwani au katikati ukaenda mwisho ukaenda ndani. Message inabidi imepangiliwa uisikie vizuri, hata kama ni mapenzi unazungumzia chochote kile.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nimesikia jamaa message yake iko nzuri.
Oe, well, mwanangu kazi inapatikana wapi?
Yeah.
Hiyo ukiingia Instagram, YouTube hapo unaipata kazi.
Jina ni Lucky Charles na wimbo ni Subira.
Natumia Lucky Charles. Unaitwa Subira.
Oh yeah.
Yeah.
Alright. Well, mwanangu, sisi tunakutakia,
Hiyo YouTube ni YouTube channel yako mwenyewe ama YouTube ya watu wengine?
Ya kwangu mwenyewe ila bado ndo kwanza nimeanza kutengeneza.
lakini si iko unaioni mwenyewe. Da, okay.
Yaani jitahidi hiyo uanze kwenda nayo taratibu, yani mwenyewe hata kama ndio haina ni wengi, yani nenda nayo lakini iwe yako mwenyewe, sababu vitu inaenda inakuwa taratibu, baadaye utaona
Haina subscribers, yeah.
Yeah.
itakuletea tu manufaa.
Shukrani sana bro.
Mwanangu, Mungu akuongoze.
Napenda sana.
Au sio?
Yeah, nawe pia.
Basi fresh. Anyway, Mansu-Li chagua moja. Twende kwa mwendo wa gitaa tu au midundo itoke huku?
Vyovyote vile, hata tukimix, hata yani vyovyote vile niko fresh, yeah.
Tutamix kidogo au si? Alright, turn up. Kidogo tena mwanangu anakuja na gitaa, afu Mansu-Li anapita. Let's see.
Yeah, mara kwanza nilipomwona nisema no way, she's out of my league, how can I just play? Kapiga moyo konde, acha ni testizali, kipofu tona mwezi, huyu mrembo kikubali. Excuse me miss, naitwa Mansu-Li Ali, sio siri umenivutia tangu nilipokuona mbali. Kwa jinsi ulivyo sitaraji uwe single, nikiwa nawe siku leo ni kama bingo. Nipo hapa kwa show tu, kesho narudi da, sijamuona mwenyeji wa kunionyesha mitaa. Navyokuona ni wewe utakayenifaa, kama ukikubali usiku wa leo itakuwa furaha. Akanipa namba akasema nimcheck later, kwani kwa sasa noma, baadaye itakuwa beta. Nikasevu na kisha kajikataa, nikarudi hoteli nikiwa mwenye furaha. Nilikutana naye kwenye mishemishe,
Mishe kwenye mishe mishe kwenye mishe mishe.
mishemishe, nilikutana naye.
Alright. Kwenye mishe mishe kwenye mishe mishe kwenye mishe mishe.
Hey, yo crush, nini no?
Alright, turn up. Yeah. Tumpe ngumu moja Mansu-Li ya kwenda na kugo, au sio? After tupate time pia tuzungumzie nachotaka.
Yeah.
Yeah, selector. We got DJ Crush. Sector TZ on 1 and 2 now. Yeah. Mtu naishije blast?
Yeah. Uh-huh. Yeah. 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 Ni Sinza Star MC mwenye madini, mwenyeji so wakuja wa shamba karibu mjini, karibuni kitaa na wajanja ndo sisi, dele we hustle hard tupate mkwanja ama vipi? I'm big bro, so let's talk about big things. Daddy this, daddy that, we don't wanna know ish. Stories za kizushi maskani unaturushia, mambo ya msingi kiuno sijui nani na kiba mia. You can tell me nothing. I do what I gotta do and rap ish is my thing.
Nothing.
Long time kwenye game, sifanye nipate ujiko ila wananijua kila sehemu. Vile na flow kwa vocal na punch wanasema you killing them. Kama hauna jipya bora usepe. Story zenu za Insta hapa kwetu silete. Mambo ya sijui nani fulani anatoka na fulani. Vanessa na Jux siku hizi sio kama zamani. We don't wanna hear no ish. Peleka huko story za kizushi.
Yeah. T-shirt yako imeandikwa Napoleon.
Napoleon Paradise.
Napoleon ya Paris.
Yeah.
Yeah. Sawa sawa. Kitu gani amependa hapo?
Mimi nimependa tu fana yenyewe kama fana alivyokaa, napenda, I like black.
Ndio. Oh yeah.
Ila Napoleon Paradise ni jamaa.